Mwezi wa tano, hii wiki yenye ilikuwa ya mwisho kuisha, mi shule nilikuwa na balance.
Iko sawa, iko yote.
Sasa nilikuwa na shanga mama kwa
Niongezee sauti yangu.
shule nilikuwa na balance school fees na tulikuwa tumeambiwa tutatumwa. Sasa mi nikashangaa kazi ya mama iko chini, nani atanilipia? Nikachukua karatasi nikaandika, alafu nikachukua nikaweka katikati ya Biblia. Wiki moja ikaisha. Hiyo siku yenye tulikuwa tumeambiwa tutatumwa school fees, tukatumwa. Sasa kitu
Tupe sauti, tupe sauti.
ikaniambia nichukue hii fee structure. Nikachukua fee structure, mimi na huyu sister yangu mdogo tukatoka shule, tulikuwa tumetumwa. Nikakuja nikafika hapa hivi kwa gate. Nikasimama. Kitu kaniambia ingia kwa kanisa. Nikaingia, nikakuja nikakaa hapa. Nikakaa, nikakaa, tulikuwa tumengoja pastor kwa amefika. Akafika. Akatuuliza mnafanya nini hapa na ni siku ya shule. Tuuliza hivyo, sisi tukamwambia tumetumwa school fees. Hakutuuliza kitu kingine, alituuliza iko wapi fee structure. Nikampea. Mimi nashukuru Mungu alipitia kwa pastor, akajibu maombi yangu, akapunguza school fees.
Na utasoma na Mungu atapita, atapita kila wakati kwa utasoma. Amen. Ushuhuda mwingine? Uko na ushuhuda? Ha?
Iko sawa.
Unasema uko sawa?
Iko sawa, chenye walikuwa nafanya kiko sawa.
Unasema
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Naliaka. Nilikuja hapa hivi nikiwa na shida ya shamba.
Iko sawa.
songa huko.
Inakata hivyo, inakata, inajizima tena inaiwakisha.
Distance ikienda mbele.
Hata ukiwa huko mbele iko hivyo.
Baba yangu alikuwa na shida ya shamba. Sasa tukawa ati tunataka tuuze hapo tuwanunue mahali pengine. Nikakuja nikaambia mchungaji, mchungaji akaniombea. Saa hii nikiongea hivi, waliuza hilo shamba wakanunua kwingine pamoja na manyumba za permanent na fence imefungiwa, geti iko.
Pedi pedikiwa. Pedi pedikiwa ni gani hiyo?
Walinunua, walipata mahali mtu anauza tu boma lote.
Ikiwa mpaka na bedi. Pale kiwa.
Sasa geti mlifungua tu, maji iko kwa boma pia.
Maji iko kwa boma. Mpaka bedi.
Mpaka geti.
Mpaka gate. Na kiwa. Huyu Yesu ni mzuri. Anaweza kukupa vitu zenye hata hujui. Yesu ni mzuri. Mpaka bedi kiwa. Yaani Yesu ni mzuri. Yesu apokee sifa na utukufu.
Amen.
Amen. God bless you.
Nashukuru sana Pastor.
Amen. Mwingine wa ushuhuda. Hey. Mpe huyu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Millicent Mora, niko na ushuhuda. Niliishi hospitali miezi miwili.
Wacha kusikie maiki.
Niliishi hospitali miezi miwili KTRH. Sikuwa natarajia kuwa nitakuwa hai. Nilikuwa napelekwa ICU, nilikuwa nawekewa oxygen, nilikuwa nawekewa pipe kwa mapua, sikuwa nakula, lakini nashukuru Mungu hata kwa ndoto mtu ananikujia na niambia nitoe ushuhuda, lakini nimetoa kwa uwezo wa Mungu.
Ulikuwa hospitali gani?
KTRH ni
KTRH gani hiyo?
Kisii Teaching Referral Hospital.
Na ulikaa hapo muda gani?
Nilikaa miezi miwili tukatoa 200,000.
Miezi miwili. Sasa ndio uko hapa mzima.
Nilifanyiwa operation
Wapi?
kwa tumbo.
Umepona na uko hapa mzima. Sifa zimejaa Bwana Yesu.
Mwingine wa ushuhuda wa mwisho. Ni yeye ako na ushuhuda. Hajaweka. Anafanya nini? Ameweka na hajaweka. Haya, angalia, angalia sasa. We sumu hiyo. Wewe wacha kuweka na huyu mwingine hapo kando. Mko na maneno. Toa huyu. Toa huyu. Si weka full screen.
Aweke mmoja mmoja.
Weka mmoja mmoja. Huyo ni Jackson. Iko live. Kwa nini? Si kuna wifi. Sasa kuna vile unaweza kusumu hii.
Eh.
Suisumu basi ionekane vizuri. Ndio niambie, hii ni kliniki ya Yesu. Huyu ni huyu mwenye anacheza keyboard. Wewe sumu hiyo nyingine yake wewe screen mzima. Weka moja moja. Hapo ukija Yesu anakutengeneza unakuwa mtu wa maana. Na wewe technician unaenda unanileta kutoka huko unafanya pole pole. Sasa tuendelee na ushuhuda huyu akiendelea kufanya yake.
Praise God.
Amen.
Pastor, kuna ule dadangu nilikuwa naombea hapa. Saa hii nadhani anaendelea vizuri. Ni huyo anafanya kazi.
Ndio huyu.
Ni.
Sasa unajua nyinyi mnatuwezi. Na hiyo online kuna watu ambao wako hapo wanastahili kuona hizi vitu. Tuwasaidie.